What's up, guys? Welcome back to our platform, my people. If you're new, please just consider subscribe to the channel and turn on the notification bell so that in case we do upload any story, you'll be the first one to view. My people, we are so grateful and I thank you guys for making me reach 25K subscribers, and I hope you'll be continue supporting by sharing the content to your friend and relative. Now we are in Mombasa, whereby we want to talk about two stories that are here in Mombasa. The one is with the Madam Activist, Madam Batuli, and issued an warning to NGOs. It has been said that some of the NGOs are a scam. Some of the NGOs are doing their work in wrong manner. So she has issued a warning to those NGOs. Just check a look and we proceed on.
NGOs ambazo mumeregister Mombasa, pretending and staging that you are helping Coastarian hapa mpaka Lamu. Very soon nitaanza kuwataja na very soon mutaanza kunikujia na defamation, sijui nini, sijui cyber crime, sijui nini. I'm telling you openly because the research I'm researching about Mombasa, the NGOs which are based in 001, I'm not happy about it. I'm not really happy. Especially the NGOs which are handling defilement cases through Makadara. Munapigiwa simu na manasi ambao wako job Makadara, munaambiwa kuna defilement case. Munaenda munachukua huyo mtoto, munamuenroll katika donor program. The minute donor akishajicommit ametoa pesa, mtoto amezaliwa, munachukua mtoto munaweka katika ninio center, alafu yule mama munamtoa katika program ya donor, hamutaki kujua kama atarudi shule, what is her well-being, munamtupa kwa society na bado donor ana donate. And acheni kushinda mkisema ati Batuli anashinda akipiga kelele. Whatever I talk about in this TikTok, I have evidence. Na very soon I'm starting to call you out. Na NGO ambazo mumekuja katika ward tofauti tofauti, mkibook maofisi na maute na properties kubwa kubwa, mkiambia donors mnasaidia watu hichi na kile na kile. I'll come to you and I'll come to do research kuangalia mahali mumeweka ofisi, ile ward muko, ni service gani hiyo ward inapata. Saa hizi mambo ya kuregister NGOs for the sake of matumbo wetu, it has to come to a stop. Hii price tag ambayo iko katika Wakenya, huu ulafi umezidi Wakenya. We are messing our community. We are messing our society. Enough has to be enough. Hawa land grabbers wa Bamburi Ward ambao mumetupatia jina baya huku la land grabbing, wachani kushinda mshinda mmeandika mabarua hapa ati hatutaki kutajwa, hatutaki kufanywa nini. My friend, it's not normal kwenu kuwa katika kila kesi as a public defender and land defenders, land grabbers dininio, muna defend mashamba ya watu alafu hakuna kesi mumewin. Saa hizi tunajua mumeuza kiwanja ndio mumeenda nazo kukampeni kwenye viti vya UDA. Niko na nyinyi unyo unyo, tunakwenda step by step, kwa sababu politician mumezoea, you create the same problem then you come back and claim that you have a solution for the same problem you create, and that is why Senate wako pale wanazungumza mambo ya mashamba. Na the politician from national government to county, they have created this land grabbing problem and we are not going to watch it ati tunaambiwa is a sensitive matter like drugs. Let's avoid talking about it. We cannot talk about it. If we keep avoiding, what will happen to our country? Alafu tuko huku tunapiga kelele, we have democracy. Which democracy? Hii upuzi inabidi iache. NGOs, I'm coming for you. Nurses, government civil servant, doctors, especially Makadara, ndawataja jina mmoja baada ya mmoja. Safari hii hakuna kuogopana ati aibu wala nini. Tunawataja majina na the crimes you commit, atrocities and felonies you commit. Watoto wetu wako huku barabarani wametiwa mamimba. Hakuna vile nyinyi kuchukua pesa kwa donors mkikula Mkiweka watoto, NGO zingine Kenya mpaka wanauza watoto. This has to
Right, that is all about the NGOs here in Mombasa. So she has declared that NGOs are supposed to do the right thing which they are supposed to do. And we are going to the story of the, let us say the story of fields, whereby whenever stadiums in Mombasa, most of the people here in Mombasa are, some of the people are crying lack of stadiums here in Mombasa, because we remember the other time there was supposed to be the events, the celebration. The president, the constitution has said that some of the events that are taking here in Kenya, some of the celebrations that are holidays that are celebration here in Kenya, they might be going into each and every county per year. So here in Mombasa, we've seen there's no celebration that has been taken on, but the celebration was taken on last year in Kwale, which it was seems it was said that though that celebration was to be, it was Mashujaa Day, I think so. It was in Kwale. It said it was supposed to be in Mombasa, but in Mombasa there is no stadium, there is no field where celebration can take place. There is a resident here in Mombasa has just raised a concern of Mombasa having a stadium, Mombasa having a football pitch where youths here in Mombasa can be able to express their talent in those football pitch. So he has come to a point whereby he has decided to say that if it is so hard for the government or for the leaders here in Mombasa to construct a stadium, which is still lying there, we give out the pay bill, we give out the process where Mombasa resident can raise money to construct a stadium. What is your point on that? What can you say about that? You are paying tax here in Mombasa, you are paying tax to the national government, but it has come to concern that you are supposed to contribute so that you can construct your stadium. This is upon his review, upon his view or decision. Since the governor of Mombasa cannot come in to construct the stadium, we Mombasa residents, you are supposed to do construction. Just drop your comment, tell us, and let us dive on the story of that guy.
Haya, kuja kuja kuja, mimi niko na mazungumzo, nataka tuzungumze na hii. Wacha niongee, kama wewe itakuuma wacha ikuume, lakini wacha mimi kwangu initoke, kwa sababu Kwale mwaka jana walihost Mashujaa Day, mwaka huu Kisumu wamehostiwa hiyo Madaraka, eh? Si kwa Mombasa hatuna viwanja. Mombasa tuko na viwanja sijui ni vitatu ama ni vinne, eh? Stadium hiyo hapo iko hapo inakaa, tuna mia nyasi, tupelekeni ng'ombe basi tufuge, maanake hiyo kiwanja si haina kazi yoyote. Mombasa ni mji wa pili Kenya nzima, mji unatambulika sehemu nyingi, mji wenye heshima, lakini kitu uongozi ulio hapa sijui ni uongozi wa aina gani jamani? Gavana, pesa ni hakuna pesa, ukupewa ama ni vipi? Hii ni kitu bana, no, hakuna. Vijana tuitane, tukelishane, tuzungumze hii kitu bana, no, hakuna bana. Yaani hebu angalia Ruto aje avute apande ndege ashuke Moi Airport, eh? Huyo chukue gari avuke bridge ama avuke feri hiyo Kwale akahost. Mombasa hakuna lolote, atoke huko afi Homa Bay ni sawa. Hiyo ni kuleta umoja, ni kuonesha kwamba rais hana ubaguzi. Lakini hii ya kwamba kiwanja Mombasa inarukwa rukwa ingetu kama sijui iko nani. Gavana bana, kama huna pesa leta paybill tulipie. We mama sijui Miraji sijui nyinyi maseneta sijui ma women rep sijui manani, tengezeni paybill tulipe, tutengezewe kiwanja tuweze kuhost vitu za maana. Rashid Abdalla na host Kwale kiwanja classic paka una feel achane aje aongoze paka nini, aongoze Mombasa pia. Abdulswamad, shida ni nini bana? Pesa hakuna ama ni nini bana? Hii kitu inaniuma mbaya bana. Kama nyinyi kuna wengine hii kitu hamjaona ama hamjaifikiria kwa undani, please.
Kaeni chini, mtutengezee paybill, tutoe pesa, tutengezewe kiwanja. Mwaka ujao kama ni Mashujaa, ni Madaraka, ni Uhuru Day, kama ni nini, ihostiwe Mombasa. It's so painful bana, it's so painful, mbaya sana. Kama hamtaongea kitu, please. Pesa hakuna, tutengezewe paybill, blue blue inatosha, 10 10 inatosha, hata 100 100. Muhimu tutengezewe kiwanja, Mombasa ionekane. Talanta tayari zenyewe ziko, lakini kama haziko kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza zifund. Watu wanakwenda huku wakaenda huku, Rashid Abdalla anajitahidi kadri na uwezo wake, au wengine sijui ni nini, lakini kaunti ya Mombasa imetupwa. Uongozi wako, viongozi kweli, viongozi wako, lakini kuongoza ndio hawajui, haswa upande huko kwenye ngazi ya juu huko huko kwa kumiliki kitu ambacho huwezi kukimiliki. Tafadhali boss, pesa hakuna, tutengezee paybill, tuchangie, tutengezee ground, itakuwa ni ground ya familia. Sisi sote wana familia tutatengeneza, lakini hii mazee, no no. Jamaa, hebu watu wa Mombasa, simameni, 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 hii story itolee suluhu hapo, kila kitu kifanyike. Shit.
Yeah, you can tell. Yeah, drop your comment. Tell us, are you ready to just to donate 50 bob, 100 bob, 1000 shillings so that we can construct stadium? Drop your comment. And guys, thank you for supporting this channel so that we move together, and let us meet in the next episode.